Na tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na eneo la kiungo la Dar es Salaam Young Africa kama limeweza kuchangia chochote kwa matokeo ambayo yamepatikana hivi leo. Lakini Alex, nawaza pia kitu kingine. Feisal Salum Fei Toto na kile ambacho kimepatikana leo kwenye eneo la kiungo cha Yanga. Yanga ina miss Fei Toto?
Kuanzia Faisal ameanza kuto kuonekana kwenye kikosi cha Young Africans, siku zote nilikuwa naona changamoto za kuto kuwepo kwake.
Yeah. Yeah, true. Mm.
Ni mchezaji ambaye unajua anaadi vitu vingi sana kwenye timu. Kwa bahati mbaya sana, tuna mashabiki ambao huwa wanapenda tu ushindi.
Mm.
Yaani timu ikishinda huwa waangalii kwamba timu imeshinda vipi. Na hata viongozi pia wako hivyo hivyo kwamba timu inavyoshinda huwa hawaangalii kwamba timu imeshinda vipi, nani ambaye alikuwa na impact kubwa kuliko mwenzake.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini nakumbuka wiki kadhaa zilizopita, kuna siku moja nilikuwa naona ni watu walikuwa na quote kwamba amezungumza na Nasreddine Nabi kwamba anamhitaji Faisal kwenye kikosi.
Mm. Anahitaji kurejea. Mm.
Alikuwa anamaanisha kwa sababu timu ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya Faisal kushine.
Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi anakuja Papa Mwinyi Zahera alianza kumtumia vizuri sana Faisal kwenye maeneo yote, ikiwa eneo la kiungo mshambuliaji na kwenye eneo la kiungo mkabaji.
Mm. Yeah. Mm.
Akawa mhimili mkubwa sana kwenye timu.
Mm.
Lakini hata wakati ambao Nabi amekuja kuiongoza Young Africans, alimtengeneza Faisal aendelee kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi. Ndio maana kwenye game nyingi ambazo amezidiwa kimbinu, Faisal akiwa yuko nje ndo anamuingiza, anakuja kufanya comeback.
Yeah. Mm.
Game dhidi ya Azam FC aliingia kipindi cha pili akafunga magoli mawili.
Mm. Mm.
Mechi yao dhidi ya Tanzania Prison ni mechi ambayo pia alikuja kuamua matokeo pia yeye.
Mm.
Ni mchezaji ambaye ni mzuri sana mnavyocheza na timu ambayo inazuia ama mnavyokuwa mnatengeneza nafasi chache.
Yeah.
Ni mzuri kwenye kutumia zile nafasi chache ambaye yes, anaweza kutumia nafasi chache ambazo zinapatikana, hasa zile second balls ambazo zinadondoka nyuma ya mbele, nyuma ya washambuliaji.
Ana uwezo wa kutafuta ile pasi sahihi. Yeah. Mm. Mm. Naamini anaweza kuscore pia kweli, of course.